A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin ya rabbi. Wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Amma ba'du. Ama baada ya kumshukuru Allah jalla fi ula na kumtakia rehma kipenzi wa umma Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ama ndugu zangu, katika siku hii ya leo biidhnillahi alkarim, insha Allah, twende tukajifunze jina hili, jina la tisa katika majina ya Allah subhanahu wa ta'ala. Jana tulikuwa tupo katika jina la nane ambalo jina lenyewe si lingine bali ni Al-Muhaimin. Al-Muhaimin ilikuwa ni jana, na leo tupo katika jina la tisa ambalo si lingine ni Al-Aziz. Jina hili la Mungu linaitwa Al-Aziz. Lakini moja kwa moja twende tukajifunze pia maajabu ya jina Al-Aziz ni maajabu ya aina gani? Al-Aziz ni jina la aina gani? Leo tunakwenda kujifunza jina hili la Al-Aziz tuweze kupata ukweli na uhakika wake kwamba ni jina la aina gani. Walillahi al-asmaul husna fad'u lahu, Mwenyezi Mungu anayo majina mazuri mazuri, basi muombeni kupitia hayo majina. Hii ndio kauli mbiu kubwa kabisa kwamba muombeni Mungu kupitia majina yake yaliyokuwa mazuri. Na vile vile siku ya leo tunakwenda kutazama jina Al-Aziz, ambapo faida yake kubwa katika jina hili kwa yoyote ambaye atakayelitumia, jina hili, basi hupata nguvu katika mwili wake. Yani anakuwa ni mtu mwenye nguvu. Kama mtu alikuwa legelege kupitia afya yake mgogoro, afya yake ilimletea mwili kuwa hauna nguvu, akawa amedhoofika, basi akawa ni mtu ambaye yani dhaifu dhaifu tu, basi aidha kupitia maradhi au ndivyo alivyo mwili wake na maumbile yake, basi walillahi alhamdu, mtu huyu atumie jina Al-Aziz, atakuwa safi na salama na barabara kabisa. Na vile vile ukitumia jina hili Al-Aziz itakuletea nguvu ya kuwashinda maadui, nguvu ya kuwashinda maadui. Jina hili kama una maadui unataka kuwashinda, wapo katika mashindano dhidi ya wewe, basi tumia Al-Aziz, walillahi alhamdu, utawashinda kwa kiwango kikubwa sana. Al-Aziz ni jina lenye nguvu ya mwili, lakini Al-Aziz hutengeneza kuwashinda maadui, lakini hii Al-Aziz inakuletea nguvu ya kiroho, yani maana yake roho yako itakuwa iko jasiri na una uwezo mkubwa sana, lakini na mwili wako pia utakuwa ni mwili madhubuti kweli kweli. Kwa hiyo yoyote anayetaka kuwa na mwili strong, anayetaka kuwa na mwili strong, mwili mkakamavu, mwili wa kazi, basi asiache kulitumia jina hili Al-Azizi kwa utaratibu wake ambao tutakaouelekeza. Jambo la pili, jina hili Al-Aziz kwa yoyote ambaye heshima yake imeporomoka, haipo tena katika jamii, basi asiache kulitumia jina Al-Aziz ili kurejesha heshima yake. Rejesha heshima yako miongoni mwa watu, itakuwa ni bora na baraka kubwa sana. Kila mmoja atakuheshimu endapo utatumia jina hili Al-Aziz. Kila mmoja atakuheshimu, wakubwa kwa wadogo, kwa watu wakati dhidi yako, wote watakuheshimu kwa ile system tu ya kutumia jina Al-Azizi. Vile vile Al-Azizi ni jina lenye kukuwekea kinga, kinga popote pale uendapo. Yani popote pale ukijua kwamba unaenda kwenye harusi, unaenda kwenye sherehe yoyote ile, hakikisha uwe ni mwenye kudumu katika jina hili la Al-Aziz, ili uwe unatembea na kinga ya Mungu mara kwa mara, kinga ya Mungu isikuache. Fanya jitihada na juhudi za kuhakikisha kwamba unatumia Al-Aziz. Al-Aziz ndio mkombozi dhidi ya maadui zako katika kukukinga. Lakini vile vile hili Al-Aziz ni jina ambalo pia linakwenda kukuondolea dhiki. Kama una dhiki yoyote ile, maana yake inamaanisha shida, matatizo yoyote yale, yawe ya maradhi, taja Al-Azizi, maradhi yako yatakwenda kuondoka. Kama una dhiki za maisha, sema Al-Azizi, dhiki zako za maisha zitakwenda kuondoka. Yani kwa kifupi ni kila aina ya shida, ukitumia jina Al-Aziz, shida hizo zinakwenda kuwa ni zenye kuondoka kwa kiwango kikubwa. Hivyo ni moja kati ya majina hatari kabisa Al-Aziz, yenye kuondosha shida. Lakini mwisho kabisa, kwa yeyote yule ambaye riziki yake imekuwa ngumu, anaihangaikia kuitafuta riziki, riziki kwake imekuwa ni changamoto, my friend, usiache kulitumia jina Al-Aziz katika kuitafuta riziki. Soma jina Al-Aziz katika kuijenga na kuiandaa riziki yako iliyokuwa safi na salama. Lakini sio kutafuta riziki tu kwa kusoma, bali Al-Aziz unaweza ukaisoma dukani kwako kwa ajili ya kuita wateja. Al-Aziz unaweza ukaisoma kwenye gari yako ya biashara. Al-Aziz unaweza ukaisoma katika pikipiki yako ya biashara. Al-Aziz unaweza ukaisoma katika hoteli yako usiku wakati umefunga. Al-Aziz unaweza ukaisoma popote katika biashara, lakini biashara yenyewe iwe ni biashara ya halali. Jina Al-Azizi linaweza likatumika vizuri kabisa na likakufaidisha na likakuletea manufaa makubwa usiyoyatarajia. Ni neno Al-Aziz. Sasa moja kwa moja, hebu twende tukatazame matumizi ya hili jina Al-Aziz. Hutumikaje jina hili? Namna jina hili linavyoweza kutumika ni kama ifuatavyo. Maana ya Al-Aziz ni kama hii ifuatayo, ni kwamba ulama wanasema al-qawiyu al-mutaali alladhi la yu'labu. Jina hili lina maana ya kwamba ndani yake kuna nguvu iliyoshindikana, nguvu kubwa ya Mwenyezi Mungu mtukufu na heshima isiyeshindwa na yoyote. Ndani ya Al-Azizi kuna nguvu, kuna heshima ambayo hakuna anayeweza kuishinda. Ndio maana ukilitumia jina hili linakuletea nguvu za mwili, nguvu za upambanaji na heshima kubwa katika jamii. Lakini pia amesema Mwenyezi Mungu katika Qur'an, tukija kwanza idadi ya Al-Azizi ni 102, ain alafu zali alafu ye alafu kuna zali. Azizi idadi yake ni 102. Na kwa mujibu wa Qur'an Mwenyezi Mungu ameitaja jina hili akasema wa huwa al-azizul hakim. Yeye Mwenyezi Mungu ndiye mwenye nguvu na ni mwenye hekima. Kwa hiyo asili yake ni nguvu, nguvu kubwa kabisa, na ndio maana yoyote anayelitaja jina hili huenda kumilikishwa nguvu kubwa kabisa za umiliki.
Lakini basi jina hili limetajwa na ulamaa, wamesema Al-Azizi huwa al-qawiyu al-mutaali alladhi la yughlab. Al-Azizi ndiye mwenye nguvu, Allah huyo ndiye mwenye nguvu na utukufu, asiyeshindwa na chochote. Huyu ndiye Mungu aliyejifunua kwa jina la Al-Azizi. Hii ndiyo maana ya kuitwa Al-Azizi, kwa sababu ana nguvu, cha kwanza. Pili, hashindwi na chochote. Al-Aziz huwa al-qawiyu al-mutaali alladhi la yughlab. Hivyo ndivyo ilivyo. Sasa moja kwa moja twende katika matumizi ya jina hili. Tunalitumiaje jina hili? Jina hili tunalitumia kama ifuatavyo. Muda wa kulisoma jina hili utalisoma mara 102 kila siku, hususan wakati wa usiku. Wakati wa usiku huo ndio muda mzuri wa kulisoma jina hili, au ulamaa wakasema wakati wa tafukurini. Tafukurini au tafkirini ni ule wakati ambao umekaa una mawazo mawazo mawazo. Pia muda huo unaambiwa soma jina Al-Aziz ili likupe nguvu ya moyo, nguvu ya nafsi na nguvu ya maamuzi na nguvu ya utendaji. Jina hili tumesema linasomwa mara 102, husomwa mara 102. Kwa hiyo utasoma nyakati nzuri kabisa ni nyakati za usiku. Utakachokifanya, chukua udhu wako, swali rakaa 2, kisha elekea kibla. Anza kusoma istighfari kwa kusema astaghfirullah, astaghfirullah, idadi yake mara 111. Kisha ukishamaliza istighfari mara 111, utasoma salatu ala nabi kwa kusema Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi salli alayhi wa sallim, Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi salli alayhi wa sallim. Utasoma hivyo mara 111. Kisha baada ya hapo utasoma jina la Allah Al-Aziz kwa kusema ya Aziz, ya Aziz, ya Aziz, ya Aziz. Mara ngapi? Utasoma mara 200 na ngapi? 202. Soma mara 202 ya Aziz. Basi baada ya hapo utajiandaa, utalala. Kesho tena itakapotimia majira ya usiku utasoma tena kwa utaratibu ule ule ili kuboreka na kuboreshewa hicho ambacho tumekizungumza. Sasa basi, kwa jina hili, kwa kulisoma kwake litakufanikishia mambo makubwa. Utakuwa ni mtu mwenye nguvu, utakuwa ni mtu kawiyu kabisa. Isipokuwa jitahidi katika siku za mwanzo ulisome kwa mrorongo wa kufuatanisha ndani ya siku 21 mfululizo. Ndani ya siku 21 mfululizo nenda ukalisome jina Al-Aziz kwa kutumia ya Aziz. Basi Allah Jalla fi'ula atakupa baraka kubwa kabisa kwa kulitumia jina hili. Mwisho kabisa, bila ya shaka nafikiri mmenielewa. Sasa mwisho kabisa naomba nikaseme neno moja kwamba kwa wale wote ambao watakaokuwa wanahitajia yale mafusho yetu tunayo, na insha Allah tunayo na makombe. Kombe na fusho hizi ukizitumia ni mujarrab sana, zinakwenda kukuondoshea nuksi, zinakwenda kukuondoshea mikosi, zinakwenda kukuondoshea mabalaa, zinakwenda kukuondoshea kila aina ya ubaya katika mwili. Kombe hili na fusho hili hufanywa katika mwili wa mtu ili kumsafisha abaki kuwa safi na salama.
Na pia hufanywa katika biashara ya mtu, dukani kwako, gengeni kwako, hotelini kwako na sehemu yoyote ile ya biashara. Gari yako unaweza ukaifanyia kuiondoa nuksi, biashara yako kuitoa nuksi, mikosi, mabalaa na kila aina ya ubaya. Insha Allah tuweze kuitumia hii fusho ili iweze kutunufaisha. Yoyote ambaye atakayehitaji, basi nambari zetu za simu hizo hapo, unaweza ukachukua na ukatutafuta kwa kawaida au kwa njia ya WhatsApp. Kote kote tunapatikana. Inshallah. Mwisho kabisa niseme ni kwamba usiache kusubscribe katika chaneli yetu, usiache kushare, usiache kulike, kucomment. Basi yote katika yote fanya ili uweke ushirikiano baina yako wewe na sisi. Na ulikuwa nami ndugu yako Ustadh Muhammad Kundian almaruf Uncle K At-Turiyu. Nikuage kwa kusema assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.